Popote pale ulipo sasa ni udondozi wa magazeti. Tunaangalia zile habari zilizopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo tayari yameshatufikia mezani kwetu. Moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na hali tete nchini Burundi. Hali ya Burundi yazidi kuwa tete, mapigano ya rindima, milio ya risasi kila kona, jeshi la gawanyika, wapigana kudhibiti radio television. Hapa habari picha inaonyesha matukio mbalimbali yanayoandamana na hali tete nchini Burundi. Haya, wakazi wa mabondeni hameni, ni kauli yake Rais Jakaya Kikwete. Kapuya apinga Kiswahili kutumika kufundishia. Mtanzania linaandika Rais wa Burundi mafichoni, hali bado tete Bujumbura, wanajeshi watano wauawa. Na nukuu, unajua kwa sasa anawindwa na wabaya wake, hivyo itakuwa vigumu kutolewa taarifa za mahali aliko Rais Nkurunziza kwa sasa. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni kauli yake Rais kumradhi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe. Haya, ninachunga ulimi wangu, ni kauli yake Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Zanzibar Leo linaandika bandari bubu janga Zanzibar, zatumiwa kwa magendo ya karafuu usiku kwao mchana kuyasafirisha. Haya, wawakilishi wanasiasa kugawana zaidi ya bilioni 8. Alafu kuna habari nyingine nasema milioni 300 kutumika taa za kuongozea ndege Pemba kwa wabunge walilia miundombinu da. Nipashe linasema Nkurunziza mafichoni, sio serikali ya Burundi wala ya Tanzania wanataka kusema aliko. Sauti yake yasikika redio ya taifa, risasi za rindima jijini Burundi. Na hapa inaonekana ni mchoro kama wa safari vile, Burundi Tanzania, Tanzania Burundi, ya Pierre Nkurunziza. Jambo Leo linaandika uraisi Chadema milioni, Membe aaga mambo ya nje. Haya, Raia Tanzania linaandika ufisadi wa ivuruga ngome ya Dr. Slaa, Tundu Lissu adaiwa kutafuna mamilioni, Lembeli ajificha miguuni mwa Lowassa, mbunge ataka wenzake wapige mzigo. Haya, Membe aaga, Nkurunziza arejea kwao ni baada ya kukaa Dar es Salaam kwa zaidi ya saa 24. Uhuru linaandika Burundi yalipuka, wanajeshi watiifu na walioasi watuangana. Rais Nkurunziza aingia Bujumbura kimafia. Serikali ya Tanzania yasema haifahamu aliko. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukutana Jumatatu kujadili amani. Picha inaonyesha matukio mbalimbali yanayoendelea huko Burundi. Majira linaandika Burundi hali si shwari. Hiyo ni kauli ya Membe. Rais Nkurunziza ashindwa kutua Bujumbura, haifahamiki alipo. Marais Jumuiya ya Afrika Mashariki watoa tamko lao. Chadema wataka matakwa ya katiba yafuatwe. Haya, Lembeli alianzisha bungeni, ahoji tamko la Ikulu kuwasafisha mawaziri. Habari nyingine anasema mchungaji Gwajima avamiwa, apigwa panga kichwani, alazwa ICU. Oh. Haya, twende magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza. Tunaanza na gazeti Baba, hili naliita Baba kwa sababu ndio gazeti kongwe, Daily News. Daily News linaandika viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki waahidi kuchukua hatua stahiki kurejesha hali ya amani na utulivu nchini Burundi. Hii inafuatia jaribio la kutaka kumuondoa madarakani Rais Pierre Nkurunziza. Haya, pichani anaonekana Rais Jakaya Kikwete akiwaamuru ama akiamuru mamlaka za manispaa ya Kinondoni kutafuta suluhisho la mafuriko yaliyoathiri wakazi wengi wa jiji wa halmashauri ya hiyo ya Kinondoni. Alikuwa Boko nje kidogo ya viunga vya jiji la Dar es Salaam, na wanaosikiliza agizo hilo la rais ni meya wa manispaa hiyo Yusuf Mwenda, wa pili kushoto, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda, wa tatu kushoto. Haya, Rais Kikwete aahidi maeneo salama kwa wakazi wanaokabiliwa na mafuriko kila kinapowadia kipindi cha mvua, lakini kubwa amewataka kuhama maeneo ya mabondeni.
Business Times, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za biashara, lenyewe leo limejikita kwenye tatizo la ardhi ama mgogoro wa ardhi, lakini linaandika tatizo la ardhi kati ya wakulima na wafugaji nchini linaloelezewa kuchangiwa na baadhi ya watumishi sio waaminifu wa umma. Hiyo ni kauli ya wanaharakati hao. Haya, pichani anaonekana mwanamama wa jamii ya wafugaji wa Kimasai akiwa na bango lenye ujumbe kuwa mapambano kulinda ardhi yao ya kuzaliwa ni la kufa na kupona. Haya, wito vyombo vya habari vyote vikiwemo mitandao ya kijamii kufanya kampeni dhidi ya ajali za barabarani. Chini kabisa kuna habari inasema sheria ya mtandao na takwimu yazua maoni tofauti kutoka kwa wadau. Twende kwenye magazeti sasa, andika, turudi kwenye gazeti, kwenye michezo. Tunaanza gazeti hilo hilo la Business Times. Business Times linaandika hitimisho la ligi kuu Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2014-15 ndio mwanzo wa msimu wa 2015-16. Lakini kuna habari hapa kulia pale, ukiona kuna habari pale Kashobis. Hiki ni kipande maalum kwa ajili ya habari za wasanii mbalimbali wa nje ya nchi. Lakini kuna habari hapa pichani anaonekana Suge Knight. Suge Knight huyu amesema amewaambia madaktari wasiondoe risasi iliyoko kichwani kwake toka mwaka 1996. Suge Knight huyu yeye ndiye alikuwa anaendesha gari wakati ule marehemu Tupac Shakur anashambuliwa na kuuawa. Risasi moja ilimkosa Tupac na kuingia kichwani kwake. Sasa takriban miaka karibu 19 risasi hiyo imekaa kichwani. Sasa hivi anatakiwa afanyiwe upasuaji kutokana na hali yake kuwa mbaya, lakini anaambiwa madaktari wasitoe risasi hiyo. Haya, twende Daily News. Daily News linaandika Taifa Stars yatolewa wito kushinda michezo yake yote iweze kuungwa mkono na Watanzania. Haya, timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ya mpira wa kikapu ABC yajiweka vizuri kutetea taji la ligi ya taifa ya mchezo huo inayoendelea jijini Dar es Salaam. Chini kabisa sasa kuna habari hapa, isikilize vizuri. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kumchukulia hatua stahiki msanii wa muziki wa kizazi kipya na mwigizaji wa filamu Shilole kufuatia matukio yake ya hivi karibuni aliyoyafanya nchini Ubelgiji, ikiwemo la kuonyesha sehemu zake za siri wakati wa onyesho lake nchini humo. Picha zilizozagaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha matendo machafu ya kudhalilisha utu hususan wa mwanamke, ikiwemo wa Mtanzania aliyofanya msanii huyo Shilole. Majira michezo linaandika kamati ya uchaguzi ya Jaji Warioba yatangaza uchaguzi mkuu Yanga, uongozi washikwa na butwa wadai kutoitambua kamati hiyo. Stars watua salama Rustenburg. Hapa pichani wachezaji wa Juventus wakishangilia baada ya kufanikiwa kutinga fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kuwafunga Real Madrid kwa jumla ya mabao 3-2. Juve itacheza dhidi ya Barcelona Juni 6 mwaka huu mjini Berlin katika fainali. Uhuru.